Chombo hiki kimefika eneo la tukio na kuzungumza na mashuhuda wakiwemo abiria waliokuwa kwenye basi hilo.
Mwendo wa gari ulikuwa kawaida, ila sema hapo lelini ilipiga nanili mwambo wa leli ndo steering ikagoma kunanili kunyosha kukatisha. Hapo dereva akaanza kupiga mwano, nikamcheki nikaanza kumuona na kuirudisha imeshindikana, mpaka ikafikia hiyo hatua kukutana na hii bajaji ilikuwa na mzigo na watu watatu. Ikagonga watu hao ikaburuza mpaka tukaja kusimamia hapa.
Nimeshtukia tu mimi naona watu wanatokea kwenye madirisha. Mikiki mikiki sasa wanaanguka wanaanguka. Mimi nikainuka, kuna nini?
Kwa hiyo dereva alicholalamika akasema bana, steering imejiloki ndani kweli. Steering ilivyoenda ilishindwa kurudi. Halafu hapo hapo sasa wabajaji wanatokea huku njia ya Urambo kuelekea Tabora. Basi ghafla ndo maana wakaja kufanyaje? Kujipiga mbele ya gari.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Miemba Bwana George Masele anatoa kauli kwa mamlaka za usafiri.
Labda ombi langu tu ni kwamba tungeomba matrafiki hii barabara wahamishe magari yasipite huku, yazungukie barabara kubwa ya Kigoma, kwa sababu ni tafrani nyingi zinatokeaga maeneo haya, na vile vile ukiangalia kuna kona pale.
Akizungumza mkoani hapa, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Constantine Mbogambi anatoa taarifa ya ajali hiyo na hatua za kisheria wanazoendelea nazo.
Waliofariki ni Kafumu Shabani Hassani miaka 30 na Athmani Ramadhani Mpundu miaka 28. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa basi. Juhudi za kumpata dereva zinaendelea kwa sababu alikimbia kutoka eneo la tukio.
Kutoka hapa katika eneo hili ambapo ajali hii imetokea, hapa katika kata ya Malolo, manispaa ya Tabora mkoani Tabora, Apollo Benjamin, ITV.